Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akiambatana na Baba Raila Amolo Odinga, viongozi wetu waliofika hapa, waombolezaji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pengine wale ambao hawajui, mimi siko hapa kupeana rambirambi, manake mimi ni mwanafamilia wa boma hili. Hii familia kama Meja Retired alivyozungumza ni familia kubwa sana, imetanda mapana na marefu ya ukanda wa Pwani. Aliyelala pale alikuwa ni kiongozi mkubwa katika jamii yetu ya Kimwamkweha, na ningependa kwa mikono ile jamii ya Mwamkweha ambao wamefika hapa, mtuonyeshe kwa mikono tafadhalini. Ile jamii hii, jamii imetoka Lamu, imeanzia Lamu mpaka sehemu ya Kwale, na ni jamii ambayo ina umoja mkubwa sana. Kwa hivyo niko hapa kuzungumza kama mtoto wa boma hili. Mwanzo kabisa, Rais, wewe na Baba Raila Amolo Odinga juzi mmekuja na mpangilio wa broad-based government. Hii jamii, mababu zetu na mababa zetu, mambo ya broad-based government walianza jadi kitambo sana, na ndio maana hivi leo unaona hapa mbele tuko ile Mheshimiwa Gladys Wanga aliita multi-party coalition. Mzee alianzisha broad-based government katika familia yake. Kama vile ulivyokuja kule nyumbani wakati tumepoteza baba, uliona hivyo hivyo kwamba wazee wetu ni wazee ambao ni wadau katika mambo ya broad-based government. Mheshimiwa Rais, mimi tu ni kumpatia bega kakangu Gideon Mung'aro na kakangu Major Retired wakati huu mgumu. Ni majonzi makubwa tumempoteza baba, lakini haya ni ya Mungu. Gideon tangu mzee awe mgonjwa tulikuwa tunazungumza, na kusema kweli ulifanya vovote vile kama uwezo uliokuwa nao kuhakikisha kwamba mzee amepata nafuu, lakini kwa sababu wakati ulikuwa umefika, Mwenyezi Mungu kamchukua. If money could have made this old man to get an extra day, ile pesa Gideon aliweka kumuuguza babake, saa hii ule baba angekuwa bado tuko naye. Lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lazima tuyakubali. Langu tu ni kwa familia Gideon na Meja. Najua hapo majuzi kuna mawili matatu, manake majembe yakikaa pamoja haachi kukwaruzana. Hapo siku zilizopita kulikuwa na mkwaruzo kati ya nyinyi wawili, yalinifikia na nikayafikisha kwa Gideon, tukajaribu kuyasawazisha kwa heshima ya baba ambaye ametuacha. Gideon na retired Major, tafadhalini shikeneni mikono, zile tofauti ambazo tulikuwa nazo tuzizike katika kaburi la sahau kwa haki na mama na hawa ndugu zetu ambao tumewachia kuwalea. Itakuwa si jambo vyema kwamba baada ya kumstiri mzee tuanze kuvutana tena. Hiyo ni ari yangu ambao nataka kama ndugu saa hii, kwa sababu mzee ametuacha, tushikane mikono ili familia hii ibaki kitu kimoja. Rais, kakangu Gideon hapa ni rafiki mkubwa na ndugu yangu mkubwa, lakini kansa ya siasa ilikuja ikatutenganisha. Tulichaguliwa mwaka 2007 na yeye tukaingia bunge, na tumepiga miaka 10 na Gideon kama ndugu, kama kakangu mkubwa. In fact, Rais, nataka nikupeleke nyuma kidogo. Wakati mimi niko shule, Gideon alikuwa meya wa mji wa Malindi. Na kwa sababu mzazi wangu anamjua hana pato la kunisaidia, wakati nilikuwa nikifukuzwa shule, kabla sijafika Kamale, nafika the mayor's parlor kumtafuta ndugu yangu ili anisaidie. So amenikuza kama kakake mdogo.
Na hata baada ya hapo tulipoingia siasa kule Nairobi tulikuwa tukiishi pamoja. One thing ambayo Gideon anasifika nao, na bila shaka Gavana Joho naona amefanya mkono wake hivi, ni mapishi ya Gideon. Gideon is a fantastic chef. Kwa hivyo kule Nairobi ilikuwa sisi wabunge wakati wa jioni tunajifanya sana tunampenda Gideon, tunaenda kwake kumtembelea. But we went there to eat. Manake alikuwa anapika chakula kitamu sana na alitulea sote. He's such a wonderful person. Kizungumkuti kilikuja mwaka 2017. Wakati ule Gideon anataka ugavana wa Kilifi na mimi nataka kipindi cha pili cha ugavana wa Kilifi. Nakumbuka nilimvuta tukaenda kukaa hoteli moja ya Bofa kule Kilifi chini, mimi na yeye. Nikamwambia, ndugu yangu, huu hasama ulianza lini? Niache nimalize 10, nikimaliza 10 nitakuja kushika mkono kama kakangu na upige yako 10. Akaniahidi, lakini baada ya muda naona posters zimebandikwa kila pahali. Akasema okay, kwa hivyo vita vimeingia nyumbani. Nakumbuka tulipeana changamoto sana kwa boma hili, si boma la Kamale, hata boma hili wazee wetu. Sikufika kuomba kura hapa, manake na yeye pia hakufika kule kuomba kura. Manake ilikuwa tumegawanya ukoo wa Mwamkweha, hususan haya maboma mawili. Lakini kwa sababu ya mipangilio ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema nimalize miaka yangu 10, na mwaka 2022 kizungumkuti tena kikakuja hapa Kilifi. Kakangu, ndugu yangu anataka ugavana, mimi nimemaliza yangu 10. Akanifuata na nikamwambia, ulinitatiza wewe wakati nataka miaka yangu 10 ulinitatiza. Kwa hivyo nenda ukahangaike, nenda kwa ukoo, mimi sitaenda huko. Manake mimi la kwanza nilofanya wakati natafuta ugavana, nilienda kwa ukoo wetu wa Mwankweha. Nikamwambia gavana, wakati huo ni CAS. Nikamwambia wewe nenda kwa ukoo ukazungumze na ukoo, mimi sitaenda huko. Wakupatie baraka zao ufanye kazi, lakini mimi usiniweke katika mahesabu yao. Ilikuwa uamuzi mgumu, lakini nikamwambia I wish you the best. Kama tulivyoona governor ama Mheshimiwa Mung'aro akashinda. He is now the governor of Kilifi County. Na siku moja nilimwambia kwamba ningekushika mkono pengine ungeanguka. Manake watu wangesema imekuwa hii kiti ya ugavana ni cha ukoo. Umetoka sasa wanataka kuweka ndugu yako. Nikasema nenda peke yako. Hii mambo ya ukoo haitaonekana sana. Nafikiri hilo governor lilikusaidia. Kwa hivyo usiwe na hasira nyingi hata nilikutandika wakati huo. But now tunashukuru kwamba kiti cha ugavana wa Kilifi katika boma hili tunafanya, so far we are doing 15 years katika boma hili ambalo tuko sasa, ambao ni baraka yake Mwenyezi Mungu. Yale mengine mwaka wa 2027 najua wazi utakuja tena kuniongelesha kundaganena wakati huo, lakini sigahaha, tutayazungumza wakati huo. Rais, nikimaliza mimi nataka niseme hivi. Rais, umepigwa vita, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. A weak person is never fought. A poor person is never fought. You're being fought because you're strong. Very strong. A successful person is the only person who can be fought. A failure will never be fought. Ile sababu ya kwa nini hutoki midomo ya maadui ni kwa sababu yale matendo unaofanya. The kind of programs ambazo zimezileta katika Jamhuri ya Kenya ni vitu ambavyo vinagusa mioyo ya mwananchi wa kawaida. Certainly adui yako atatetemeka. Hence this war. Rais, keep it there. Usiyumbe. Mimi nilikuja pale Mombasa kuambia kitu kimoja, kwamba mgonjwa wa jipu, wakati daktari anakamua ile jipu ili lipone, Ule mgonjwa si rafiki wa daktari. Lakini urafiki wa daktari na mgonjwa wa jipu utakuja baada ya jipu limepona. Leo hii uko mbio kukamua jipu la Mkenya ili Mkenya apate nafuu. Bila shaka kutakuwa na makelele. Hata wengine watakupiga makofi, watakwambia majina mengi kama vile tunaona kwa mitandao. But I can assure you, Mr. President, once hii jipu limepona, the very same people ambao wanakukejeli sahi, they'll come to you and tell you thank you, Mr. President. Ile uchumi vile unaonyorosha, the struggles za watu wa kawaida vile unazinyorosha. Kwa sasa kuna uchungu, lakini baada ya kwisha, wale ambao wanapiga kelele hivi leo, they'll be the people to first sing your praises. So Rais, do not be discouraged. Stick there and push even more. Nikimalizia, wapwani wenzangu wamezungumza hapa, na mimi nataka niunge 100% ya yale ambayo umezungumza kama vijana wa pwani. Uamuzi wetu wa nani atakuwa rais mwaka 2027 hautaamuliwa Nairobi, utaamuliwa hapa hapa nyumbani, kwa sababu tumeona manufaa na tunajua tunaelekea wapi. Wahenga wanasema kwamba anayekufaa wakati wa dhiki ndiye rafiki wa dhati. Viongozi wenyu wamezungumza hapa na kila mtu amemtika, amemweka kichwani pakacha la mashida rais wetu. Na katika mipangilio ya rais, kila changamoto ambayo inamkumba pwani kuna programu yake ambayo ameweka sambamba. Mambo ya mashamba tumezungumzia na kuna programu ambayo tumeweka sambamba, programu ya rais. Kila changamoto zetu zimewekwa katika ratiba ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto ili mpwani ajihisi kwamba ni Mkenya. Leo hii kutatokea vidudu watu, kidudu mtu atuambie mwaka 2027 tuachane na mtu ambaye sahihi anatembea na sisi. Ndugu zangu wa pwani, kama vile Watanzania wanasema tusithubutu mwaka 2027 kutema Big G ambayo tumeitafuna kwa muda mrefu kwa sababu ya karanga ya kuonjeshwa. Yule ambaye tumekuwa naye wakati wa dhiki, ambaye si mwingine ni Mheshimiwa William Ruto, huyo huyo ndo tutabanana naye mwaka 2027, because we know what it means to support William Ruto for this region. Kwa hivyo Rais, sisi kama viongozi wa pwani tunakupatia kauli yetu. Na nikisema viongozi wa pwani, I mean viongozi wa pwani, not pretenders. Viongozi wa pwani tuko nyuma yako kwa sababu ya yale matendo ambayo unamfanyia mpwani na zile programs ambazo ziko mezani za kumfaidi mpwani. Kimalizia, nitaregesha kwa familia kwamba Mwenyezi Mungu awapatie faraja, awapatie nguvu wakati mgumu, na tunaomba kwamba wingu hili la huzuni Mwenyezi Mungu alipitishe upesi, mpate afueni, na tumuombee marehemu kwamba roho yake Mwenyezi Mungu alaze pahala pema peponi. Uombolezaji umefika wakati ambao katika kitabu cha Biblia yule Yohana alipoulizwa swali alisema, anayekuja ni mkubwa mno, siwezi hata kuinama na kufungua kamba ya kiatu chake. Hilo ndio jukumu nimepatiwa hivi leo. Anayekuja hapa sahihi ni baba mlezi wangu wa kisiasa. Alinishika mkono wakati Asante. Nafikiri ratiba imegeuzwa. Tutampatia kakangu aje azungumze mwanzo, lakini kabla kakangu hajaja, nilikuwa nazungumza kuhusu Mzee Raila Amolo Odinga. Mzee Raila Amolo Odinga ni mtu wa maajabu mengi sana. Raila Amolo Odinga will not believe in a name. He believes in the potential in a human being. Huendi kwa Raila Odinga ukisema kwamba babangu alikuwa akakua akawa mkubwa jadi hizo. La. You go to Raila Odinga when you have potential in you. Na akiona potential ndani yako, he will hold you, he will mold you, he will midwife you, he will take you places so that you realize your full potential. That is what Raila Amolo Odinga did to me. And I'll be forever grateful. I'll be forever, forever grateful. Na kama vile nilikuwa mtoto msikizi kwa baba na nilipata mafunzo mazuri, once you are equipped with the Raila kind of tutelage, inafaa na wewe utumie uwezo ule kwenda fundisha wenzako. Then the legacy of Raila will continue. And that's why in 2022, I respectfully left his camp so that kama vile hawa wachungaji wanaosema baada ya kanisa kuwa kubwa, kuna wengine unatumwa kwenda kuanzisha makanisa mengine kule. So I left the main church to go start a church. So mzee, I'm now a bishop, courtesy of you. Basi nataka nimwalike kakangu Mung'aro. I know it's tough, my brother. Jikaze, uzungumze na watu wako. I'll just stand behind you in case things go south.